Habari za muda huu Mwafrika mwenzangu, mahali popote ulipo duniani, unachokiona mbele yako hayo ni mapapai pamoja na maembe, lakini leo nitakupa kidogo faida ya mapapai na siku nyingine nitaelezea faida ya maembe na matunda mengineyo. Mimi naitwa Dr. Grayson Babishomba, napatikana Tanzania jijini Dar es Salaam. Baadhi ya faida ambazo utapata kwa kutumia tunda hili aina ya papai, kwa watu ambao wana matatizo ya tumbo, watu wanaosumbuliwa na matumbo tumbo, matatizo katika tumbo, basi ukitumia tunda hili utapata manufaa mazuri na hiyo hali itaondoka. Kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na kifua kikuu TB, tunda hili ni lina faida sana kwa watu ambao wana matatizo ya kifua kikuu. Tumia tunda hili kwa wingi. Kwa watu ambao wana vidonda mbalimbali, ukipaka ule uteute au yale matemate maziwa yale yanayotoka katika papai kwenye hicho kidonda chako, basi utapona hivyo vidonda. Na kwa watu wengine ambao wanasumbuliwa na kiungulia, tunda hili linafaa kabisa kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na kiungulia. Kwa wale watu ambao wana matatizo ya choo, kukosa choo, choo kigumu na matatizo mengine kama hayo, tunda hili linakufaa sana, litakusaidia sana. Kwa wale ambao wana matatizo ya pressure, tunda hili lina faida sana na linafaa sana kwa hayo matatizo. Na kwa wale ambao wana shida ya pumu, kwa hiyo hili tunda sio tunda la kuchezea, ni tunda, ni chakula, lakini pia ni dawa. Na ni matunda ambayo yanapatikana sana katika nchi za Afrika. Kwa hiyo litumie kwa wingi, litumie kwa sana, litakusaidia sana kwa uwezo wa Mungu. Asante sana. Mimi Dr. Grayson Babishomba,